Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tunaendelea na silsila za audio kama hizi au sautia hizi ambazo kwamba ndani yake tunasoma baadhi ya fatawa za ulama kuhusiana na hukumu zinazoambatana na mwezi wa Shaaban. Leo tutasoma fatwa Sheikh Saleh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah ta'ala. Aliulizwa, hal tawzi'u ba'd al-at'imati wal ma'kulati ala al-jirani fi an-nisf min Sha'ban bid'ah? Je, kugawanya baadhi ya vyakula na maakulati kwa majirani katika nusu ya Shaabani ni jambo la bid'ah? Akajibu Sheikh rahimahullah ta'ala kusema, naam, hadha al-amalu bid'ah, ndiyo amali hii ni bid'ah. Wadhalika li'annahu lam yakun ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, na kuhukumiwa hukumu hiyo jambo hili ni kwa sababu halikupatikana jambo hili katika zama za Nabii sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Wa kullu ma yataqarrabu bihi al-'abdu mimma laysa ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi fa innahu yakunu bid'ah. Sema Sheikh rahimahullah, na kila jambo ambalo kwamba mja atajikurubisha nalo kwa Allah miongoni mwa mambo ambayo kwamba hayakuwepo zama za Nabii sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, basi jambo hilo litakuwa ni bid'ah. Liqauli Nabii sallallahu alayhi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin ba'di wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Kwa dalili ya kauli ya Nabii sallallahu alayhi wasallam aliposema, jilazimisheni na sunna yangu na sunna ya makhalifa waongofu baada yangu mimi, na ole wenu, yani chungeni na mambo ya uzushi. Sema Sheikh rahimahullahu ta'ala, hatta law furida anna al-insana qal, hata tukifaradhia tukijalia lau mtu mwenye kufanya hayo atasema na adai, ana la aqsidu bidhalika at-taqarruba ila Allah, aseme mimi sikusudii kwa jambo hili ninalolifanya la kugawanya vyakula katika nusu ya Shaabani, sikusudii kujikurubisha kwa Allah, walakinaha adatun i'tadnaha, lakini hii ni ada tumezoea sisi kufanya hivi, ni mambo ya ada tu, hatukusudii kwa kuwa hii ni ibada, wala hatujikurubishi nayo kwa Allah tabaraka wa taala. Basi asema Sheikh rahimahullahu taala, naqul, tutasema kumjibu mtu kama huyo, takhsisu al'adati biyawmin muayyanin yatakarraru kulla sana yaj'alu hadha al-yawma bimanzilati al-'eid, kuihusu siku fulani au kuihusu ada fulani kwa siku fulani kufanywa, na siku kama ile ikawa inakariri katika kila mwaka au katika kila mwaka kufanywa ada ile. Asema basi jambo kama hili hufanya ile siku iwe kwenye cheo cha Idi. Naam, asema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa min al-ma'lumi annahu laysa hunaka 'idun fi ash-shari'ati al-islamiyya illa ma thabata fi ash-shari'a, na ni katika mambo yanayojulikana kuwa hakuna idi katika sharia ya Kiislamu isipokuwa idi au zile zilizothubutu kwenye sharia, kwa kuwa hii ni idi ya kisheria. Naam, sema Sheikh rahimahullah ta'ala, ka'id al-fitr wa 'id al-adha, وكذلك يوم الجمعة هو عيد للأسبوع، كما إيدي يا عيد الفطر inayopatikana baada ya mwezi wa Ramadhani, wa Eid al-Adha inayopatikana baada ya amali za haji. Wakadhalika asema Sheikh hivyo hivyo siku ya Ijumaa ambayo kwamba ni Eid ya wiki. Wa amma nisfu min Sha'ban, ama nusu ya Shaabani, basi falam yathbut fi shari'ati al-islamiyya annahu Eid, haijathubutu katika sharia la Kiislamu kwa kuwa nusu ya Shaabani ni Eid, yani yastahiki kwa kuwa siku hiyo kila ikifika katika kila mwaka kufanywa ada fulani, halijathubutu kuwa ni Eid, kwa hivyo haya mambo hayastahiki kufanywa. Naam, asema fa idha ittakhadha au fa idha tukhidha ida, siku hiyo ya nusu ya Shaabani ikifanywa ni Eid kwa mambo hayo yanayofanyika, yani kila nusu ya Shaabani kila ikikariri kwa kutafanya mambo kama hayo, inapochukuliwa ni Eid, tuwazza'u fihi sadaqat, kukawa kuna gawanywa Sadaqa katika nusu ya Shaabani, au tuhda fihi alhadaya ala aljiran, au kukawa kunatolewa zawadi kwenye siku kama hiyo kupelekewa majirani. Kana hadha min ittikhadhihi ida, hili litakuwa ni katika kuifanya hiyo siku ni idi, na ambapo kwamba taban itakuwa ni kinyume na sheria. Na hapa tumekomea fatwa ya Shekhe rahimahullah taala. Fatwa hii inapatikana kwenye sautiyat au rekodi za kipindi cha Fatawa Nurun ala Darb, kaseti ya 222 upande wa kwanza. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.